Nakumbuka wakati mnafunga ndoa na Uchebe pale.
Tunaye tunafanya mambo ya biashara, huyu naye
Oh, nakuja kwenye biashara, nakuja kwenye biashara. Siku hiyo ilitangazwa bidhaa yako ya pilipili, Shishi pilipili.
Shishile.
Yeah. Na Diamond alijitolea kufanya tangazo ambalo biashara pilipili hiyo itauza Afrika na dunia.
Unajua nikisema Shilole nimwambie nampa kitu gani bila kujua yeye anataka kitu gani nitadanganya. Unajua wakati mwingine muulize yeye anataka nini.
Dada kazi.
Kila hapo utakuwa umefanya kitu cha maana, kwa sababu unaweza ukasema nikupe hichi, kumbe unacho nataka kitu kingine. Shilole, kuna kitu kichukua ndani ya uwezo wangu, naambia nikusikilize.
Zuena, kazi kwako. Eh, baba. Baba Levo hayakuhusu, sogea. Asante kwanza Nasibu. Of course kama ulivyosema tumetoka mbali sana. Mimi ninachokihitaji kutoka kwa Nasibu, nina brand ya Chill, Shish Chill. Nahitaji soko kubwa unitangazie la Shishi Chill. Hiyo ndiyo itakuwa zawadi kubwa kwangu. I don't need money from you, kwa sababu ukiniwezesha vizuri Shish Chill itaweza kuniwekea wigo mkubwa Tanzania na nje ya nchi na mikoani, nikawa mfanyabiashara mzuri wa kuitangaza brandi yangu.
Kama tangia mwanzo mimi nimesema Shishi ana akili sana. Ana haso, unajua ni wanawake wachache ambao wanaweza kuwa na fikra pana kama hizo. Dadangu Shishi, hapa nikwambie hilo swala kwako lipige mstari, mkishamaliza honeymoon zenu kutengeneza mtoto, njoo ofisini tupange. Nitakupa production, nitashoot kila kitu kwa gharama zangu mwenyewe. Tangazo utalotaka lote nitalipia gharama yangu mwenyewe.
Oyo.
Kimaliza hapo niambie tutakufanyia nini, mimi nitafanya. Asante sana, nashukuru sana.
Ndio.
So far mlifikia wapi na ilishia wapi?
Kwa kweli inabidi tumwambie ujumbe huu Nasibu, anatakiwa ahadi ni deni, anatakiwa afanyaje? Aimalize. Maana aliniahidi na anatakiwa kuimaliza. Huu mwaka wa pili wa tatu na katika jamani kwenye ndoa yangu sasa. Na bado sijaona pilipili ikiwa brand. Diamond, dada yako nasema njoo tuyamalize.
Okay, haina noma.
Umalize kuhusu pilipili.
Shishi.
Na pilipili ipo ina.
Ipo pilipili na inafanya vizuri. Nadhani mbona tumezalisha mzigo juzi eh? Yes.
Shishi.
Nadhani ni muda sahihi wa Amani sasa kuanza kulifuatilia.
Muda wake na amani kamatia.
Kabisa.
Mtu akiahidi usimwachie. Ahadi ni deni, vitabu vya Mungu vinasema.
Au hujamtafuta Shilole?
Analijua hilo. Sio kwa mara nyingi tunaonana. Nakwambia tunafanya, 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 akienda zake Marekani, mimi nimeenda zangu Ulaya, basi tunazungukana, lakini vitu vinakuwa vya mambo yanakuwa mazuri.